Yetu bado iko Singida vijijini, bado tuko Singida vijijini, sehemu iitwayo Igauri. Tunamkuta Khairati Rashidi. Wakati huo ajiandae Aisha Ramadhan kutoka Nurul Huda. Khairati apande jukwani, wakati huo ajiandae Aisha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa sahbihi alladhina ittaba'u hudahu, amma ba'd. Ama baada yaliyokwisha tangulia, fa inna fi baladi Kahama akhuna imana, hakika katika mji wa Kahama kuna ndugu yetu kwa upande wa imani. Fahuwa auswala ilaina suala, yeye amelifikisha kwetu swali lake, bikitabati risalati lkhasira, kwa kuandika ujumbe mfupi, bitariqi lhatifi, kwa njia ya simu, taqul, hali ya kuwa unasema huo ujumbe, fa inna nisaa alyaumi, hakika wanawake wa leo hii, yushghalna bitalabi lmaisha, wanashughulishwa kwa kutafuta maisha, hatta tarakna amra khidmati azwajihinna, mpaka wamewaachia jambo la kuwatumikia waume zao, libanati lamal, mabinti wa kazi, fahunna yakhdimnahum, hao mabinti wa kazi ndio wanawatumikia waume zao. Fahal rafaa lislam lisana lidhalika, je, umenyanyua Uislamu ulimi kulisemea hilo? Hadha wassalamu ala man ittabaa alhuda.
Ukutaka mali katika dunia, umepewa mali na Mola Jalali. Ukutaka mali katika dunia,
Unasikia jamaa? Umeona kama walivyokuja? Nawaambia simame katikati, akasimame pembeni. Wewe simame karibu na mwelekeza asimame katikati.
Naam. Naam. Wakati tunaendelea kufaidika na maonesho haya, kuna vitabu, kuna watu walishalipia, tunawaomba wafike hapa wachukue, lakini kama kuna mtu hajalipia, vitabu vimekuja vichache. Vitabu hivi vitatusaidia kufuatilia kinachoendelea na kuondoka na faida. Baada ya kueleza hilo, basi twende kwenye ratiba, Mwalimu Rajabu.
Mola akupe kivuli.
Ratiba yetu inaelekeza baada ya kusafiri kuelekea Igauri Singida vijijini, hivi sasa tunarudi manispaa Singida mjini, sehemu inayoitwa Uhamaka. Tunamkuta kijana Aisha Ramadhan, darasa Nurul Huda, apande jukwani. Wakati huo ajiandae Zahara Ramadhan. Na wanafunzi wa maonesho tumesema wawe karibu na jukwaa kwa ajili ya kuchunga muda. Vile vile akina mama utulivu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Talaqaina risalata alqasira, Makwe innal islama, kwa kwamba Uislamu, qad narau, hakika tunauona, yudayiqu lmar'ata, unambana mwanamke, fi baadhi lmawadhi, katika baadhi ya sehemu, mithlu, mfano, fi mas'alati lmirathi, katika masala ya mirathi, waljulusi, na kukaa, fil baiti, nyumbani, wa illa, na kama atatoka, fabil idhni, basi itakuwa ni kwa ruhusa, wa ghairima, na yasiyokuwa hayo. Fasuali, swali langu, hal hadha almaqalu lahu sihhatun ma, je, maneno haya yana usahihi wowote?
Naam, naam. Baada ya kumaliza Aisha, hivi sasa tunasafiri kuelekea wilaya ya Ikungi, sehemu iitwayo Masweya, tunamkuta Zahara Ramadhani. Tunasafiri kuelekea wilaya ya Ikungi, sehemu iitwayo Masweya, tunamkuta Zahara Ramadhani. Wakati huo ajiandae Rumaisa Ali. Zahara apande jukwani, wakati huo ajiandae Rumaisa Ali.
Aljawab, jawabu. Awala, kwanza, fa inna lislama la yaqbalu dhalika wala yuridu an yasma'ahu fa innahu afsada kathira min al-ankiha. Hakika Uislamu haulikubali hilo wala hautaki kulisikia hilo. Hakika hilo limeziharibu ndoa nyingi. Fa innal urfa jara mundhu wa mundhu fi khidmati almar'ati lizawjiha binafsiha, na hakika ada imepita tangu na tangu katika kutumikia mwanamke kumtumikia mumewe yeye mwenyewe. Wa qiyamiha bimasalihi lbaiti dakhilia, na kusimamia kwake mwanamke kusimamia maslahi ya nyumba ya ndani. Wadhalika la faraka baina sharifati wa dania, na hilo hapana tofauti kati ya mwanamke aliye mtukufu na mwanamke aliye duni. Wa fakirati wa ghaniya, na mwanamke aliye fakiri na mwanamke aliye tajiri. Afaman minan nisai ashraf min Fatimata binti Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, hivi yupo katika wanawake aliye mtukufu zaidi kuliko Fatima binti wa Mtume wa Mwenyezi Mungu, arehemu Mwenyezi Mungu juu yake na ukoa. Fajaat ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, alikuja
Endelea na maonesho, bado tuko Singida Manispaa. Latifa Hassan ndo zamu yake yeye, atokea Wajihul Munir, apande jukwani. Wakati huo ajiandae Mariam Juma Hema, apande Latifa Hassan, wakati huo ajiandae Mariam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi bil kamal wassalatu wassalam ala khairi rijal wa ala alihi wa sahbihi wa al. Amma ba'd. Ama baada ya yaliyokwisha tangulia, faqad talaqaina sual bitariqi lhatifi min ukhtina alaziz, hakika tulipokea swali kwa njia ya simu kutoka kwa dada yetu mpenzi allati taskunu lana fi Bujumbura, ambaye anaishi hivi sasa Bujumbura, allati hiya almadinatu lala fi ardhi Burundi, Bujumbura ambaye ndiyo mji mkuu katika nchi ya Burundi. Qaila, hali ya kuwa ni mwenye kusema, najidu fi shar'i lislamiyi, tunakuta katika sheria ya Kiislamu, anna almar'ata idha hadat la tusalli wala tasum, kwa kwamba mwanamke anapoingia hedhini haswali na wala hafungi, hata tahurati, mpaka taharike. Faidha tahurati, pindi akitaharika, fa innaha taqdi sauma faqat la taqdi sala, hakika mwanamke huyo atalipa funga tu na wala halipi swala. Kama jaa fil hadithi lmashhuri, kama ilivyokuja katika hadithi mashuhuri. An Aisha radhiyallahu anha qalat, kutoka kwa Aisha amwele radhi Mwenyezi Mungu amesema, kunna nahidhu ala ahdi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, tulikuwa tunaingia hedhini katika zama za Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam. Fakunna numaru biqadai saum wala numaru biqadai salah, tulikuwa hatuamrishi kulipa funga na wala hatuamrishi kulipa swala. Intaha, imeishia hapo hadithi. Falimadha tu'maru biqadai saumi wala tu'maru biqadai salah, kwa nini sasa anaamrishwa mwanamke kulipa funga na wala haamrishwi kulipa swala? Walhalu annahuma fardhani, na ili hali kwa kwamba saumu na swala ni faradhi mbili. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, baada ya kumaliza tunaelekea Unyakumi Darul Mustafa, tunamkuta kijana Mariam Jumanne Hema apande jukwani. Wakati huo ajiandae Nasra Ismaili. Baada ya kumaliza Mariam ajiandae Nasra Ismaili. Mariam apande jukwani.
Aljawab, Wa mtu yara anna lislama, anaona kwa kwamba Uislamu dhayaka almar'ata, umembana mwanamke, fafihi dhalalatun gharbiyatun, basi pana kwake upotevu wa kimagharibi. Walakina dhahira al-amri, na lakini dhahiri ya jambo, anna lislamu, kwa kwamba Uislamu huwa dinun faridun anil aghyari, ni dini yenye kupwekeka na dini zingine.
Sogea huku kidogo.
Fa in kunta la tu'minu bidhalika, utakapokuwa hauliamini hilo, fantaliq bi nuktatan fa nukta, basi nenda na mimi nukta kwa nukta. Tataalam amra, utajifundisha jambo. Awala, kwanza, falislamu, Uislamu, wajada almarata, umemkuta mwanamke, malaha sautu ma, hana sauti yoyote, wala tushiru ila ayatil ishara, na wala hashauri ushauri wowote, fil mujtamai, katika jamii. Falamma jaa alislam, zamani ulipokuja Uislamu, rafaa hadhihi lmadhalima, ukaondosha dhulma hizo, anil marati, kwa mwanamke. Faqala taala, akasema Mwenyezi Mungu aliyakuwa ametukuka, ya ayuhannasu, enyi watu, inna khalaqnakum min dhakari, hakika sisi tumewaumbeni kutokana na mwanaume mmoja ambaye ni Adam, wa untha, na mwanamke mmoja ambaye ni Hawa. Alhujurat aya 13. Fabayana subhanahu wa taala, akaweka wazi Mwenyezi Mungu kutakatana mawi ni kwake na aliyakuwa ametukuka, annaha, kwa kwamba mwanamke, sharikatu rajuli, ni mshirika wa mwanamume, minal mabdail insanii, kuanzia mwanzo wa wanadamu. Fakanat laha sautu, akawa na mwanamke sauti, fil mujtama, katika jamii. Wa ghairu dhalika, na lisilokuwa hilo, kathiru, ni mengi, watawilu, na ni marefu, walakina alwakta, na lakini wakati, la yakfina, haututoshi. Hadha, assalamu ala man ittaba alhuda.
Shimoni akinadi muadini mbio mbio msikiti, baraka zake amini zikulinde maisha. Akinadi muadini mbio mbio msikiti, baraka zake amini zikulinde maisha. Mashallah, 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 mashallah.
Naam, hivi sasa tunaelekea Hunaini Mandewa, tunaelekea Hunaini Mandewa, tunamkuta Nasra Ismaili. Wakati huo ajiandae Arafa Daudi.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thania, pili, fahaulai alladhina yazumuna annahum yudafiuna anil mar'ati, hawa ambao wanadai kwa kwamba wao wanamtetea mwanamke, humu.
Kumaliza Nasra Ismaili. Hivi sasa tunasafiri kuelekea Ndago Usisa ala Taqwa. Huko tunamkuta kijana aitwaye Arafa Daudi apande jukwani, na huyu ndo atakuwa ni mwanafunzi wa mwisho katika maonesho. Arafa kutoka Usisati ala Taqwa Iramba huko apande jukwani. Wakati huo tuombe utulivu.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Walakin jaa al-islamu wa talaba min al-mar'ati an tatahaffadha, lakini umekuja Uislamu na ukamtaka mwanamke kujihafidhi. Waturai alhishmata nisaiya, na kuichunga heshima ya kike. Qala taala, amesema Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka, wa qul lilmu'minati yaghdudna min absarihin wa yahfadhna furujahunna wa la yubdina zinatahun, ila akhiril aya. Waambie wanawake wa Kiislamu wainamishe macho yao na wajihafidhi na machafu na wala wasiyadhihirishe mapambo yao, mpaka mwisho wa aya. Fabiljumlati innal islama tashuru almar'ata annaha udhun muhimun fil mujtamai. Kwa ufupi, hakika Uislamu unamtambua mwanamke kwa kwamba mwanamke ni kiungo muhimu katika jamii. Fahadha aqallu ma aradna ilqaahu ilaikumul yawm, huu ndio uchache wa yale ambayo tumeyakusudia kuyatupa kwenu leo hii. Fanarju ghadan insha Allahu an takuna alhalawatu min hadhihi, tunatarajia kesho akitaka Mwenyezi Mungu kupatikana utamu kuliko hata huwa leo. Hadha wallahu